Kausha naye kaushusha kibendera kakausha. Huo sio mpira. Yaani kama wewe ni line one, kama unaona kuna msimamo wako ambao unauona ni sahihi, simamia msimamo wako. Na wewe refari anayevyoona komaa naye kwamba mimi msimamo wangu hii sio. Komaa naye. Yaani wewe unakubalije kirahisi rahisi kwamba umeona kakausha basi unakausha kwa sababu kuna maelekezo mwenzio kapewa na unayafuata.
Maelekezo.
Kitaumana, kitaumana, nawaambieni kitaumana hapa KMC.
Ina maana
Mechi nyingine kitaumana hapa.
mchezo wa leo ulikuwa na maelekezo.
Kitaumana hapa. Nawaambieni mechi nyingine kitaumana hapa KMC patakuwa kapakaliki hapa. Marefa wenu hao mnaowaleta. Huyo dada Zablon aso ndo simpendi asilani. Tena wewe dada nikwambia kwa mimi sikupendi na kuchukia wewe. Usije ukachezesha mechi ya Yanga nyingine yoyote.
Kwa nini Godi umpendi?
Kaa mbali na Yanga Afrika, kachezesha mechi nyingine
Sasa
Lakini
huko.
dada wa watu umpendi kwa nini?
mashabiki wa FIFA wao hivyo.
Force official gani ule?
Mashabiki wa FIFA wao hivyo Godi.
Tuacheni, tuna mambo yetu ya FIFA FIFA, lakini kwenye haya mnatuvuruga.
Bwana.
Hapo mkiongelea mambo ya FIFA tunataka tu watulivu.
Bwana.
Hayo mambo mazito ya duniani.
Bwana Jeni kati ya chuma leo.
Jenini.
Sasa walikuwa hawamtaki. Kwani nani akwajika kama yule shughuli yake pewe? Kawapelekea moto. Jenini mtu hatari.
Tumpe na mchumba wake aongee kwanza, atoe tamko mchumba wake.
Njoo mchumba wake, huyu ndio shemeji yenu.
Huyu ndo mchumba wake Jeni.
Mchumba wake Jeni huyo.
Ndio huyu ndio mpenzi wake Jenini.
Bwana mpenzi wake Jeni.
Mkanda Isenga. Huyu ndio
Dada yetu leo kati ya kamba.
Bwana bebi amefunga bebi.
Mwandishi, mna swali gani jingine la kuuliza?
Dada yetu kati ya kamba.
Bebi amefunga.
Ya kafunga kwa sababu mchezaji wamemuimba wiki nzima, umeshaona yeye mwenyewe kilichokuwa kinasababisha aonekane akapimwa.
Wewe tuambie kwanza kama mchumba wako bebi wake hapo umejisikiaje baada ya bebi kufunga na kuonyesha ujumbe?
Be strong.
Kafunga magoli mawili, kafunga la kwenye penalty na kafunga goli la mchezoni. Sasa wao wanaotaka wakapimwe, akachunguzwe. Sasa tutaanza kuwachunguza ligi itapoanza. Hii ya leo si tumekubali, lakini tunamwambiaje huyu mwenye kipara, mwamuzi ana kipara, Zabron, si Florentina Zabron, ligi inaanza mapema.
Huyo nani? Huyo Zablon sio kipara huyo.
Hawa waamuzi sio kwamba hatujui wanapoishi, sio kwamba hatujui mitaa ambao wanaenda kunywa pombe.
Sasa hatupendi.
Kama huyo unayemwongelea wewe, huyu Kibendera, kila siku nakutana naye Sinza, kuna klabu anapiga pombe pale. Hawa watu tutawapiga mawe msimu huu.
Yaani haya mambo atamalizana hapa KMC hapa.
Huyo Joyce hajaanza kufanya upuuzi leo. Msimu jana akasema mwamuzi aongeze dakika 31 kwenye mechi ya Simba na Mashujaa.
Akamwambia Kapombe jiangushe, si ndio huyu?
Kamwambia Kapombe ajiangusha eke penalty. Hawa ni waamuzi ambao wana muendelezo. Hawa watu wametumwa, wameambiwa leo lazima JKT aende finali. Yaani tusipepese macho.
Yaani ugomvi mdogo tu.
Aliyepewa kadi nyekundu amepewa kadi ya njano ya pili akiwa ameshika mpira mwingine. Marefari wamekuja kutumaliza, sema hatutakufa moyo.
Hatakufa moyo.
Tutarudi tukiwa imara. Timu tunayo.
Si timu tunayo, si timu tunayo.
Timu tunayo. Yaani unamuona kabisa Jenia anakimbia anafunga.
Tutakutana nao kwenye ligi wote mtawakataa.
Unamuona Aragisha sasa ubingwa.
Ubingwa mnachukua. Nakwambiaje ubingwa wa msimu huu? Hao wote hao mnawaona, unaona hao makolo wanashangilia. Hao walikuwa wanashangilia hata kukutana na sisi. Wanajua shughuli yetu. Yaani wanajua kukutana na Yanga shughuli tayari.
Alafu sasa sisi
Lakini kwa pila alopiga Simba leo inaonekana kabisa ndo anaenda kuchukua hii ngao, unajua eh?
Nakwambiaje tutakutana naye kwenye ligi.
sasa wewe ni umekuwa sheaya tena mwandishi unakuwa sheaya.
Sasa kwa pila alopiga
JKT ni bingwa ligi kuu, ni bingwa ngao ya jamii, ni
Mapira gani JKT?
kashindwa kuwafunga nyinyi.
bingwa CECAFA. Sasa sisi tumecheza na bingwa wa CECAFA.
Na katoka kwenye mechi ana mechi fitness huyo.
Wewe unaongelea hawa wadada wa Simba wamekuja kucheza na watu wametoka Kigoma kwa miguu, sio kwa basi lao, wamekaa wiki nzima njiani.
Alafu nasema ameupiga mwingi huyu mwandishi kweli.
Wameupiga mwingi goli mbili.
Au na unataka kuamba makofi?
Hajaupiga mwingi eh?
Nenda kaangalia takwimu. Yanga Princess
Hata makofi ya nini Godi?
Wewe unataka kuamba makofi ni Simba
wametengeneza shenzi ni
Makofi eh?
anachukuaje kombe? Wewe unasemaje Simba anachukua kombe? Wewe mwandishi wewe.
Kacheza vizuri. Nani kasema Simba
kacheza vizuri gani?
Nani kasema Yanga amecheza vibaya?
Yanga amecheza vibaya.
amecheza vizuri?
Sasa mbona tujaenda finali?
JKT amecheza vibaya, hao wote hujaona.
Sasa ndo nakuuliza
Kwa kutumia
Wewe
maoni yako.
Sasa wewe usio sheaya mwandishi, utuletee
usiwekee hayo mambo.
takwimu za kiufundi.
mambo ya usheaya.
Takuja kula makofi, kelbu zipo.
Takwimu za kiufundi Godi.
Unatuletea usheaya.
Tuende takwimu za kiufundi.
Ndio Simba amecheza boli zuri leo.
Kwa nani?
Goli zuri lipi?
Zidi ya nani?
Mashujaa
Alafu bila kupepesa macho Godi.
Mashujaa. Alafu Yanga akacheza boli nzuri zidi ya nani?
JKT
JKT.
JKT mdogo au JKT
bingwa
Wewe
na Mashujaa sawa?
CECAFA.
Godi usitumie akili kubwa. Hawa watu kwanza lazima tuwaambie watu wenye mamlaka.
Angalia basi jipya alotajiri kaleta.
Tuwaambie kabisa watu wenye mamlaka. Sasa hizi FIFA sisi tumeishika.
Maneno mengi, lakini unamuona leo anageuka mchezaji mzuri, anageuka karibu ni man of the match kwa sababu ameweza kupata goli na kufunga penalti pia, sijui umeelewa. Kwa hiyo mimi naweza kuamini kwamba Yanga tunawaona mbali sana, Yanga Princess katika mechi za ligi.
Mchezo ujao wanakutana JKT na Simba. Karata yako ni ipi?
Mchezo ujao nikutana JKT na Simba. Bwana, mimi kiukweli ukitoa Young Africans, JKT na wakubali sana kwa sababu ni timu ambayo ina vijana wengi, ni timu ambayo wamekaa kwa muda mrefu, wana muunganiko wa muda mrefu, lakini pia wana chachu ya kupata mafanikio. Kwa hiyo tusipokuwa watu wa mpira kuwapongeza na kuona kwamba pengine wanatoa competition iliyo sahihi katika vilabu vyetu, tutakuwa ni wachoyo. Kwa hiyo mimi naamini kwa Yanga ameweza kucheza naye hivi JKT, sawa, na akaweza kupata ushindi mbele ya Yanga, basi mimi naamini Simba ni mteremko tu kwa JKT.
Sio timu mbaya nao pia.
Mimi siamini kama Simba iko bora zaidi ya JKT. Siamini kabisa, na hakuna mtu ambaye anaweza kuamini kwenye hilo. Tutakutana, tutakuwepo, tutaangalia, na naomba baada ya mechi tuonane vile vile.
Msimu uliopita walikutana Simba.
Na JKT na Simba akaondoka pia na ushindi.
Yeah.
Kitu gani hasa kinakuaminisha sasa hivi kwamba hawawezi kuondoka na ushindi mbele ya JKT Simba?
Mara kadhaa ambazo Simba amepata ushindi mbele ya JKT, ukiangalia hizo mechi ukizifuatilia, unaona kabisa kulikuwa na mambo mengi sana ambayo alijaribu kuwakandamiza JKT. Lakini wakibato mechi ambayo inachezwa kwa uhalali, mechi ambayo inachezwa chini ya maamuzi sahihi, JKT yuko vizuri zaidi kumzidi Simba.
Arafat Haji ni mtu ambaye niliwahi kusema kwamba Yanga Princess mumuulize yeye kuhusiana na Yanga kuwa na ubingwa. Neno lako kwa kikosi ambacho umekitazama na nini zaidi akiboreshe kwenye kikosi?
Sio mbaya kwa Arafat Haji ukianza na kiongozi wa FIFA. Kwa sababu sasa hivi Young Africans ni ya FIFA.
Okay.
Yaani unapomzungumzia hata mimi ni shabiki wa FIFA.
Na yeye pia kaingia.
Ukimzungumzia Ali Shaban Kamwe ni shabiki wa FIFA. Edna Lema ni kocha wa FIFA. Ukimzungumzia Arafat Anza ni makamu wa rais wa FIFA. Sijui umenielewa. Kwa hiyo huyu ndo mlezi wa timu na huyu ndo unaona utofauti wake na unaona maendeleo yake. Sijui umenielewa. Kwa sababu tulikuwa na misimu mibaya nyuma, lakini sasa hivi unaona Yanga yenye uhai, unaona Yanga ambayo inatafuta kitu, unaona Yanga ambayo inataka kurudisha heshima yake. Kwa hiyo mimi nawaona mbali chini ya Arafat Haji na usimamizi wake ni mzuri kwa kweli.
Baraka, wapinzani wako leo wamecheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Al Hilal. Wameondoka na ushindi mabao 2-1. Unasemaje kwenye hilo?
Wameondoka na ushindi wa au huo ushindi wa halali mmeushuhudia?
Mabao 2-1. Baraka.
Kwa Simba inabidi mushuhudie, muwe na uhakika. Hawakawii kufungwa wakatangaza wameshinda mechi zao. Kama wameweza kwenda kujificha Meja Isamuhyo kule ambapo hakuna internet, kuna umbali, yani kwamba watu wasiweze kuisogelea timu na kuijua hali yake ilivyo, hasa hawashindi kudanganya matokeo. Kwa hiyo muwe na uhakika wameshinda.
Wewe hujiamini.
Mimi nataka uhakika wameshinda kweli hiyo mechi.
Wameposti hadharani lakini
Posti zao waga wanafanya mambo yao wanajua. Ngoja nikwambie, Simba hana timu msimu huu. Tupo ligi si ndio hii? Ligi si ndio imeanza, ndio kwanza mechi ya pili. Twendeni na hii ligi. Simba hana timu kabisa. Wachezaji alikuwa nao Simba hawana quality ya kucheza pale. Mimi nakwambia ukweli.
Baraka, wafungaji ni Jonathan Sowah sambamba na Jasha Sauma.
Atafunga mechi za kirafiki hizo hizo. Tukutane kwenye ligi, njoo kutane na wanaume huko. Huyo Jonathan Sowah atafunga mechi hizo hizo za kirafiki, hizo mechi ambazo mechi ipi hiyo?
kwenye ligi pia amefunga Baraka. Mechi ya mwisho waliocheza Simba na Pamba.
Lile goli ambalo watu wanamwangalia anapiga goli la wewe goli gani lile la kusema mtu amesha sio na Pamba bwana, na nani?
Wanaitwa na nini wale?
Fountain Gate.
Fountain Gate bwana.
Na Fountain.
Goli anasubiriwa apige mtu, mambo gani hayo? Jamani, ngojeni niwaambie kitu.
Si ulikuwa unamkubali Jonathan?
Mpira mchezo wa wazi. Mpira mchezo wa wazi. Hii Simba na kikosi chao cha tia tia maji na hii Yanga yetu ambayo sisi tumemaliza kama mabingwa na ndio kikosi bora kwa East Africa sasa hivi. Na sio kikosi bora tu, yani ni timu ambayo imesheheni wachezaji wenye quality na wenye hadhi ya juu. Tutaenda kushuhudia msimu mtamu kweli kweli. Na uzuri wa msimu huu bwana, yani mapema sana watu tumeanza kutekenyana. Sijui unanielewa kwamba watu wameanza kumkanyaga nyoka mapema sana. Kitendo cha Young Africans kutoa suluhu kule Mbeya mapema, bwana, ile ni ishara mbaya sana kwa wapinzani wa Young Africans. Mimi niwaambie tu kweli. Yaani sawa sawa picha linaanza afu Sterling anachomwa mkuki. Yani ndio kilichotokea. Kwa jiandaeni, zile 5, 3, 4, 5, 6, 7 zinaenda kutokea tena na zinaenda kuanza tena kwa Yanga hii.
Asante Baraka.